بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na leo tunaendelea na majlisi ya 10 katika kuradi shubhat za Bw.FARIDI Hadi hadana Allah wa iyyah. Na tulitoa ahadi katika majlisi ya 10 tutakuja kujibu shubha yake alipo anasema akiulizwa kwamba je, jambo la kukusanyika watu wakasherekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam lina dalili katika sharia? Akasema akiulizwa hivyo atasema naam, kwa sababu majlisu dhikr zina asli katika sharia. Sisi tunasema ni kweli majlisu dhikr zina asli katika sharia na zimekuja hadithi nyingi sana katika Sahih al-Bukhari kadhalika na katika Sahih Muslim. Miongoni mwa hadithi ambazo ameziashiria ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa khashiyatuhum ar-rahmah wa haffat alayhim al-malaikah wa dhakarahum Allah fi man indah. Mtume alayhi salatu wassalam anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ni misikiti. Allah anasema anna almasajida lillah wala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ni misikiti. Kwa majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah yani Qur'an, wayatadarasunahum bainahum, na wakawa wanasomeshana baina yao, illa nazalat alaihim as-sakina, Mtume alayhi salatu wassalam anasema isipokuwa huteremka juu yao utulivu, wa khashiyatuhum rahma, na rahma huwafunika, wa haffat alayhim almalaika, na malaika huwazunguka, wa dhakarahum Allahu fi man inda, na Allah huwataja wenye kukaa majlisi hiyo kwa wale ambao wako kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana huwataja mbele ya malaika. Na imekuja hadithi pia katika Sahih Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam akasema la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah illa haffathum almalaika, kwa maana watu hawatokaa watu wakawa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa malaika wafunika. Na pia imekuja hadithi nyingine katika Sahih Muslim anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kharaja ala halqatin min ashabihi faqala ma ajlasakum, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kwa masahaba zake akawakuta wamekaa pamoja, akawauliza nini kilichokuwekeni hapo? Masahaba akasema nadhkurullah ala manna alaina min alislam walhuda alhadith. Kama tumekaa hapa tunamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunakumbushana juu ya yale ambayo Allah ametuneemesha katika neema ya Uislamu na katika neema ya hidayah. Kwa ala kulli hal kwamba hadithi zimekuja ni nyingi sana zenye kuelezea jambo la majlisu dhikr. Kwa tunasema kweli majlisu dhikr zimekuja adilla nyingi sana kulitaja jambo hilo. Kwa hiyo la shak anna alijtimaa ala dhikri Allah ta'ala amrun matlubun wa mashru', hakuna shaka yoyote kwamba jambo la watu kukusanyika na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo lenye kutakiwa na ni jambo lililowekewa sheria. Lakin la budda an yakuna ala sifatin mashru', lakini jambo hilo hapana budi lazima liwe katika sifa ile iliyowekewa sheria. Jambo hilo litekelezwe katika ile sifa ile ile iliyowekewa sheria, sio kinyume na hivyo. Sio kwa kuwa majlisu dhikr zimethibiti kwa watu wakataka kufanya vile ambavyo wanavyotaka wao katika hizo majlisu dhikr. Hawa wengine wakakusanyika wakawa wanakohoa kwa wakasema nao wako katika majlisu dhikr, au kwa vile wanavyofanya katika ihtifal bil maulid nabi alayhi salatu wassalam, anatajwa Mtume alayhi salatu wassalam, watu wanamsalia bisauti jamaiya, kwa sauti za pamoja hakadha. Kama hivi haikuwa katika mwenendo wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo majlisu dhikr kweli ni amrun matlubun mashru' lakin la budda an yakuna ala sifatin mashru', ni lazima iwe katika sifa ambayo imewekewa sheria. Na law kana alijtimaa ala ayi sifatin mashru'a lama ankara Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ala man ijtama'a fi almasjid halqan yusabbihun wa yukabbirun wa yuhallilun بصفة لم يعلمها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Lau ingelikuwa mkusanyiko wote tule katika sifa yoyote ile Ungelikuwa ni mashruu, basi sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asingewakemea na kuwapinga wale ambao wamekusanyika msikitini wakiwa wamekaa halqa, wakiwa yusabbihun, wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, wayukabbirun, na wanamkabbir Allah subhanahu wa ta'ala, wayuhallilun, na wanamhallil Allah subhanahu wa ta'ala, wakisema subhanallah, wakisema alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini walikuwa wakifanya hivyo katika sifa ambayo lam yuallimuha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuifundisha sifa hiyo. Wa ashabuhu kadhalik, na masahaba zake vile vile hawakuifundisha. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawakemea watu wale, pamoja na kwamba walikuwa wapo katika majlisu dhikr. Na haya anayataja al-Imam Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi rahimahullahu ta'ala fi sunanihi. Al-Imam Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi ametaja athari hii katika sunani yake, akaitaja kwa sanad, akasema akhbarana al-Hakam ibn al-Mubarak anba'ana Amr ibn Yahya qala sami'tu abi yuhaddithu an abihi. Anasema ametusimulia al-Hakam ibn al-Mubarak, ametusimulia Amr ibn Yahya qala, amesema sami'tu abi, nilimsikia baba yangu, yuhaddith, akisimulia, an abihi, akiwa naye amepokea kwa baba yake, qala, amesema kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, tulikuwa tukikaa nje ya mlango wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qabla salati al-ghadat, kabla ya sala ya alfajiri. Fa idha kharaja, akitoka Abdullah ibn Mas'ud, mashaina ma'ahu ila almasjid, tulikuwa tunatembea pamoja naye kuelekea msikitini. Fajaana Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, akatujia sisi Abu Musa al-Ash'ari radhi za Allah ziwe juu yake. Faqal, akasema akharaja alaykum Abu Abdurrahman, hivi tayari ameshawatokea Abu Abdurrahman, kwa maana Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Qulna la, qulna la ba'd, tukasema hapana, bado hajatoka. Fajalasa ma'ana hatta kharaja, anasema akakaa pamoja nasi, kwa maana Abu Musa al-Ash'ari, hatta kharaja, mpaka alipotoka Abdullah ibn Mas'ud. Falamma kharaja qumna ilayhi jami'an, alipotoka Abdullah ibn Mas'ud sote tukasimama kumwelekea yeye. Faqala lahu Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, akasema kumwambia Abdullah ibn Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, inni ra'aytu fil masjid anifan amran ankartuhu walam ara walhamdulillahi illa khairan. Anamwambia, ewe baba wa Abdurrahman, hakika yangu mimi nimeona msikitini hivi punde jambo ambalo ankartuhu, nimelichukia jambo hilo, Walam ara walhamdulillah illa khairan, na mimi sijaona katika jambo hilo walillahi alhamd isipokuwa ni kheri. Kwa maana wale ambao wanafanya kwa maana kwa lengo la kutafuta kheri. Qala famahu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akauliza ni jambo gani hilo? Faqal Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akasema, in ishta fasatarah, ikiwa utaishi basi utaliona, kwa sababu ni jambo ambalo watu wanalifanya kila siku. Qala ra'aytu fil masjid qauman hilaqan julusan yantadhiruna as-salat fi kulli halqatin rajulun, anasema nimeona mimi msikitini qauman, kikundi cha watu, hilaqan, wakiwa wamekaa kiduara, julusan, hilaqan julusan, yani wakiwa wamekaa kiduara, yantadhiruna as-salat, wakiwa wanangojea sala, fi kulli halqatin rajulun, katika kila kiduara kimoja kuna mtu mmoja. Wa fi aidihim hasa, na katika mikono yao kuna vijiwe, kila mmoja amekamata vijiwe vyake. Fayaqul, anasema yule mtu mmoja ambaye anaongoza ile halqa, kabbiru mi'a, leteni takbira 100. Fayukabbiruna mi'atan, na wale wanaleta takbira 100 kwa kuhesabu kupitia vile vijiwe vyao walivyokuwa navyo. Fayaqul, anasema yule kiongozi wao katika ile halqa, halilu mi'atan, hebu leteni la ilaha illa Allah 100. Fayuhalliluna mi'atan, na wale mabwana wanaleta tahlili zile 100. Wayaqulu sabbihu mi'atan, na wanasema leteni tasbihi 100, yani semeni subhanallah mara 100. Wayusabbihuna mi'atan, basi wanaleta tasbihi mara 100. Qala famadha qulta lahum? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akamuuliza Abu Musa al-Ash'ari, hivi wewe umewaambia nini hao? Qala ma qultu lahum shay'an, mimi sijawaambia chochote. Intidhara ra'yik au intidhara amrik, mimi ninangojea rai yako. Au ala shakki rawi, akamwambia intidhara amrik, nasubiri amri yako, kwa maana nimenyamaza kwa lengo la kusubiri rai yako au kusubiri amri yako. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema kumwambia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, afala amartahum ay ya'uddu sayiatihim, basi kwa nini usiwaamrishe wahesabu maovu yao? Fakaannahu yunkiru alayhim, kwa maana anakusudia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kupinga lile jambo ambalo walikuwa wakilifanya. Akamwambia afala amartahum, kwa nini usiwaamrishe an ya'uddu sayiatihim, wahesabu maovu yao, wadhaminta lahum alla yadhi'a min hasanatihim, na ukawachukulia dhamana kwamba hawatapoteza katika mema yao kwa kule kuhesabu maovu yao. Hii lugha waziwazi inaonyesha kwamba ni lugha ya kupinga kile kitendo ambacho walichokuwa wanakifanya. Thumma madha wa madaina ma'a, kisha akaondoka Abdullah ibn Mas'ud na tukaondoka pamoja naye. Anasema rawi alhadith, hatta ata halqatan, Mpaka akakikuta kile kiduara cha watu, min tilka alhilaq, katika vile viduara ambavyo watu wanazungukana msikitini. Fawaqafa alayhim, akasimama Abdullah ibn Mas'ud mbele ya hao watu ambao wamekaa kiduara. Faqala, akasema, ma hadha alladhi arakum tasna'un, ni jambo gani ambalo arakum tasna'un, nawaona hivi sasa mnalifanya. Qalu, wale mabwana wakasema, ya Aba Abdurrahman, hasa na'uddu bihi at-takbira wat-tahlila wat-tasbiha, hivi ni vijiwe tunahesabu kupitia vijiwe hivyo takbira zetu na tahlili zetu na tasbihi zetu. Qala fa'uddu sayiatikum. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawaambia, basi hesabuni maovu yenu. Fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay'un, na mimi nitakuwa ni mwenye kuchukua dhamana kwamba hakuna chochote kitakachopotea katika maovu yenu. Waihakum, akawaambia wale wenu, ya ummata Muhammadin, ewe umma wa Muhammad, ma asra'a halakatakum. Akawaambia ma asra'a halakatakum, haraka iliyoja kuangamia kwenu. Mbona mnaelekea kwenye kuangamia kwa haraka? Haulai sahabatu nabiyikum sallallahu alayhi wasallam mutawafirun, hawa hapa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam bado wapo wamekuzungukeni. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na hizi nguo zake mtume sallallahu alayhi wasallam bado hazijachakaa. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake mtume sallallahu alaihi wasallam bado havijavunjika. Tayari nyinyi mshakuwa mnaleta mambo ambayo hakuyafundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sio kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafundisha watu kuleta takbira na tahlil na tasbih, lakini katika sigha ile ambayo waliokuja nayo haikuwepo katika mwenendo wa mtume alayhi salatu wasalam. Akawaambia, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, innakum la ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam au muftatihu babi dhalalah. Akawaambia, nyinyi mpo katika milla iliyokuwa na uongofu zaidi kuliko milla aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au muftatihu babi dhalala, au ni wenye kufungua mlango wa upotevu. Na mlango wa upotevu ni nini? Ni bid'a. Wa kulla bid'atin dhalala. Anaambia mnafungua nyinyi mlango wa dhalala, mnafungua bid'a, mnafungua mlango wa upotevu. Qalu, wakasema wale mabwana, wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhaira. Akasema, ewe baba wa Abdurrahman, hatukukusudia sisi kufanya hivi isipokuwa kheri. Qala wa kam min muridin lilkhairi lan yusibah, akawambia wangapi wangapi wenye kuitafuta kheri, wenye kuitaka kheri, lan yusibahu, lakini hawajaipata hiyo kheri, kwa sababu wamepita njia zisizokuwa zake. Wamepita, wameitafuta kheri kwa kupitia njia za shari, kupitia njia ya bid'a, njia ya upotevu. Anasema inna rasulallahi Sallallahu alayhi wasallam haddathana, haika Mtume sallallahu alayhi wasallam alitusimulia, anna qauman yaqrauna alquran, kwamba kutakuja watu watakuwa wanasoma Quran, la yujawizu taraqiyahum, lakini Qurani ile itakuwa haipituki kwenye shingo zao. Waimullah, na hapa na Allah, ma adri la'alla aktharahum minkum, anasema mimi sijui, lakini huenda wakawa wengi katika hao waliotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wamo miongoni mwenu. Thumma tawalla anhum, kisha Abdullah ibn Mas'ud baada ya kusema maneno hayo akawaondokea. Faqala Amr ibn Salama, Amr ibn Salama ahad ruwat hadha alhadith, ambaye ni mpokezi wa hadithi hii, anasema raaina ammata ulaika alhilaq yuta'inunana yawm an-nahrawan ma'a al-khawarij. Anasema Amr ibn Salama kwamba tukawaona ammata ulaika alhilaq, wengi katika wale ambao walikuwa kwenye vile viduara vya msikitini, yuta'inunana, wakawa wanatukata sisi kwa mapanga, yawma naharawan ma'a al-khawarij, ile siku ya Naharawan pamoja na makhawarij, yani siku ambayo Ali ibn Abi Talib aliandaa jeshi akalipeleka kwenda kupigana na makhawarij wa Naharawan, wale Haruriya walikuwepo katika sehemu ya Kufa, katika sehemu ya Harura. Kwa yaumun Naharawan, wale ambao walikuwa wamekusanyika msikitini wakazusha jambo lile la kuleta tasbih na tahlil na tahmid bisifatin jamaiya, kwa sifa ya upamoja na namna ya vile wanavyohesabu kwa kutumia vijiwe, ni jambo ambalo halikuwepo wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, na ni jambo ambalo wamelizusha wao. Kwa bid'a yao hiyo ikawapelekea kuingia kwenye bid'a kubwa zaidi. Wa hakadha takunu albid'a daima, albid'a fi awwaliha kalima wa fi akhiriha madhhabun wa nihla. Wanasema bid'a mwanzo inaanza kuwa ni neno tu moja dogo, lakini kila inavyoendelea inazidi kuwa kubwa mpaka mwisho linakuwa ni kundi. Kwa hiyo hao walianza na bid'a hii, baadaye wakaingia katika ukhawarij. Kwa hiyo athari hii ni athari iliyokuwa sahihi ambayo ameisahihisha pia al-Allamatu al-Albani, ameisahihisha isnadi yake katika as-sahiha. Kwa hiyo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ankara alayhim mukhalafatahum lis-sunnah fi as-sifa. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliwapinga au aliwakemea wenye kulifanya jambo hili kwa kule kukhalifiana kwao na Mtume alayhi salatu wassalam katika ile sifa ya kufanya ile dhikri, haithu fa'aluhu jama'atan, kwanza wameifanya sifa ile kwa jamaa na haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna kama ile ya jamaa kuleta hizo adhkar. Wa fi kayfiyya haythu kanu yu'adduna bilhasa, na pia amewapinga katika ile kaifia waliokuwa wanaifanya pale walipokuwa wanahesabu zile tasbihi zao kwa kutumia vijiwe. قال الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى في شرحه لسنن أبي داود.
Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri حفظه الله تعالى katika sherehe yake ikisherehesha Sunan Abi Daud akalitaja au akataja athari hii akasema, fahadha atharun thabitun an Abdullah ibn Mas'ud, ni akasema hii ni athari ambayo imethibiti kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Ankara alaihim hadha alfi'l, Abdullah ibn Mas'ud amewapinga kitendo hicho walichokuwa wanakifanya. Wa huwa kaunuhum yusabbihuna tasbihan jamaiyan bilhasa, pale walipokuwa wao wanaleta yusabbihuna tasbihan, wanaleta tasbihi lakini jamaiyan, wanaleta katika hali ya umoja, bilhasa, kwa kuhesabu kwa vijiwe. Wa kullu dhalika khilafu sunnah, na hayo yote ni kinyume cha sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Waqala aidan, pia amesema vile vile katika hiyo Sunan Abi Daud, akisherehesha Sunan Abi Daud, Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri حفظه الله تعالى akasema, wa innama ankara alaihim mufaraqatahum lis-sunnah fi sifati adaihi wa kayfiyati al-qiyam bih. Anasema na kwa hakika si vinginevyo aliwapinga wao Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwa kule kukhalifiana kwao na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, fi sifati adaihi, katika sifa ya kuitekeleza kutekeleza ile dhikri, wa kaifiyati alqiyam bihi, na namna ya kuiendesha ile dhikri. Hilo ndio ambalo aliwapinga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lakini hakuwapinga kuleta ile dhikri yenyewe kwa sababu ni dhikri ambayo thabit. Kwa hiyo tunamwambia Bw.FARIDI Hadi hadana Allah wa iyyah kwamba majlisu dhikr kweli zina asli, lakini lazima majlisu dhikr iwe katika sifa ambayo mashruu. Kwa tukija katika jambo la ihtifal bil maulid alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwanza jambo lenyewe mmeliwekea takhsis biwaqtin lam yukhassisuhu shara, mmeliwekea takhsisi ya wakati wakati ambao sheria haikuwekea takhsisi. Kwa maana nyinyi mnakaa siku ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfungo sita, siku ya kuzaliwa kwake. Kwa nini iwe siku ya kuzaliwa kwake? Nani ambaye ameweka takhsisi hii kwamba tukutane si mwezi wa mfungo sita tumsalie Mtume alayhi salatu wassalam? Nani ambaye ameweka takhsisi hii katika sheria? Ni Allah subhanahu wa ta'ala au ni Mtume alayhi salatu wassalam? Kwa tunasema jambo hili pamoja kwamba majlisu dhikr ni jambo ambalo lina asli katika sharia, lakini katika sifa hii iliyokuja katika ihtifal bil maulid nabi alayhi salatu wassalam ni bid'ah. Lakini pia jambo jingine ni kaifiyatu salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam, namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi dhalika alihtifal, katika huo mkusanyiko ambao wanaokusanyika katika siku ya kuzaliwa kwake. Wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam bisautin jamai. Nalo hili ni jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Mmoja na anataja mahasini ya Mtume alayhi salatu wasalam, na waliobakia wanamsalia kwa sautun jamaiya. Min aina ata hadha ya Farid ibn Hadi? Hili haya mmeyapata wapi jamani?
Wala tusizungumze hayo mengine ambayo yamo katika hivyo vitabu vyenyewe, katika vitabu vya Barzanji, vitabu vya Burda, vitabu vya Sumtu Duran, kumejaa itaratul madh ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kuchupa mipaka katika kumsifia Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni kweli majlisu dhikr ni jambo ambalo lina asli, lakini lazima majlisu dhikri hiyo iwe katika sifatul mashru'. Bali jambo hili la ihtifal bil maulid nabi sallallahu alayhi wasallam ni amrun ahdathahu Shia, ni jambo ambalo limezuliwa na Mashia. Sasa sisi dini yetu tuchukue kwa watu ambao wanawatukana masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, watu ambao wana chuki na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Leo ndio watuwekee mambo sisi katika dini, kwa sababu asli ya jambo hili kama wanavyoeleza ahlul ilm ni jambo ambalo limeanza na Mashia. Ametaja al-Imam al-Maqrizi al-Shafi'i rahimahullah, au ni katika wanachuoni wa Kishafi'i, lakini watu ala asafin shadid la ya'lamuna ulamaahum. Leo watu wamekuwa hawajui maulama wao. Huu ni msiba mkubwa katika umma. Al-Imam al-Maqrizi katika Al-Mawa'id wal-I'tibar fi dhikri al-khutat wal-i'tibar, kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Mawa'id wal-I'tibar fi dhikri al-khutat wal-i'tibar, anasema akieleza chanzo cha kuanza haya maulid, ihtifal bil maulid nabi alayhi salatu wassalam. Nani walioanzisha jambo hili? Anasema al-Imam al-Makrizi, kana lilkhulafai al-Fatimiyin fi tul as-sana a'yad wa mawasim, kulikuwa kwa makhalifa wa Fatimiyin, yani viongozi wa daula ya Fatimia, fi tuwali sana, katika kipindi cha muda mrefu kulikuwa na a'yadun wa mawasim, kulikuwa kuna sikukuu na misimu mbalimbali. Kuna misimu ya kusherekea na sikukuu na misimu ya kusherekea. Akataja akasema, wahia mausimu ra'si sana, kwanza kuna kusherekea mwanzo wa mwaka. Unapoingia mwanzo wa mwaka wa Kiislamu, kwa hiyo kunakuwa kuna sherehe na shamra shamra za watu kusherehekea. Jambo hili walianzisha Mashia, na jambo hili halikuwepo katika miji yetu kabisa kabisa, na mpaka siku ya kuzaliwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, hiyo siku ya Rabiul Awwal athani ashara, ni siku ambayo ilikuwa inachukuliwa ni siku ya kawaida, watu wanaenda na shughuli zao na kazi zao, lakini sasa imesharasimishwa rasmi kwamba ni siku ya mapumziko na imeshafanywa kuwa ni Eid min al-a'yad. Asli ya mambo haya jamani yametoka kwa Mashia. Kwa walituanzia maulidi tukayakubali. Sasa hivi tushakwenda kwenye kusherekea mambo ya mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo tutachukua tu sherehe zao moja baada ya moja mpaka tutazimaliza zote. Kwa wanasema wahiya mausimu ra'si sana, walikuwa na sikukuu yao ya mwanzo wa mwaka, tukianza mwaka mpya wa Kiislamu. Wa mausim awwal al-am, na msimu wa awwal al-am, yani ile mwanzo wa kuanza mwaka wa Kiislamu. Wa yawm Ashura, Kadhalika na siku ya Ashura pia walikuwa wakisherekea yaumu Ashura, walikuwa pia ni katika mawasim zao, kwa maana ni siku ambayo aliuliwa Al-Hussein. Kwa hiyo inakuwa ni siku ya kuhuzunika, kwa ni katika mawasim. Wa maulidu nabi alayhi salatu wassalam, na siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na ndugu zetu wakabeba hapo kutoka kwa Mashia. Wa maulid Ali ibn Abi Talib, na walikuwa na maulid Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa maulid al-Hasan wal Hussein, wakawa na maulid, yani sherehe ya mazazi ya Hasan na Hussein. Wa maulid Fatima az-Zahra, na sherehe ya kuzaliwa kwa Bibi Fatima az-Zahra radhiyallahu anha. Wa maulid al-Khalifa al-Hadir, na sherehe ya kusherekea kuzaliwa kwa yule khalifa ambaye yupo katika ile daula, na ikifika siku yake ya kuzaliwa pia inakuwa ni mausimu. Wa lailatu awwal Rajab, na usiku wa mwanzo wa mwezi wa Rajab. Wa lailatu nisfihi, na usiku wa katikati ya mwezi wa Rajab, kwa maana mwezi 15 Rajab. Wa lailatu awwal Sha'ban, na usiku wa mwanzo wa Sha'ban. Wa lailatu nisfihi, na usiku wa nusu yake. Kwa al-Imam al-Maqrizi rahmatullahi ta'ala alayhi anatuambia wazi kwamba jambo hili lilianza kwenye daula ya Al-Fatimiyya Al-Ubaidiyya ambayo ilikuwa ikiongoza katika nchi ya Masr. Wao ndo walioanzisha hizi ihtifalat, hizi a'yad wa mawasim. Na jambo hili la kusherekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mmelifanya kuwa ni Idi, yatakarraru kullu sana, kila mwaka jambo hili linajirejea. Hakuna mwaka ambao unapita mkawa hamjalisherekea jambo hili. Ni lazima kila mwaka katika ile tarehe ambayo anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima mlisherekee. Hii sasa ndiyo inaitwa Idi. Idi ni jambo ambalo yatakarraru fi kulli sana, ni jambo ambalo linajirejea rejea kila siku, kila mwaka. Kila mwaka lazima litekelezwe. Hii inakuwa ni Eid. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyosimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume alayhi salatu wasalam alipofika katika mji wa Madina, akawakuta watu wa Madina lahum yawman, walikuwa na siku mbili, yal'abuna fihima, wakisherehekea kila mwaka katika siku mbili hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, ma hadhani al-yawman, ni siku gani hizi mbili ambazo mnasherehekea? Qalu, wakasema, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi bwana tukisherekea tokea huko wakati wa jahiliya. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, basi Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni kwa siku hizo mbili ambazo mlikuwa mkisherehekea tokea huko wakati wa jahiliya, amekubadilishieni siku mbili nyingine zilizokuwa bora kuliko hizo. Akawaambia, yaum al-adha wa yaum al-fitr, nao ni siku ya adha, siku ya kuchinja, wa yaum al-fitr, na siku ya fitr baada ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa masahaba au watu wa Madina, ala rasihim ashabi nabii alayhi salatu wassalam al-ansar, wakaacha kusherehekea sikukuu hizo ambazo walikuwa wakisherehekea huko zamani. Kwa hiyo Eid katika Uislamu ni mbili tu. Hizi sherehe za kuzaliwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam zimekuja Kutoka kwa Mashia. Kwa kila ambaye anasherekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu wakakusanyika, wakawa wanapika vyakula, wanashona nguo nzuri, watu wanatembea mabarabarani na kupiga mazee. Hizi zote ni katika namna ya idhaharul farah, namna ya kudhihirisha furaha ambayo limewekwa jambo hilo mashrua katika siku ya Idi. Kwa jambo hili bila shaka wanalifanya Idi kama walivyokuwa wakilifanya ad-dawlatu al-Fatimiyya al-Ubaidiyya, dola ya Kishia ambayo ilishika hatamu katika karne ya 4 katika nchi ya Masr. Kwa tunamwambia Bw.FARIDI kwamba majlisu dhikr kweli zina asili katika sheria, lakini la budda an yakuna ala sifatin mashru', hapana budi lazima ziwe katika sifa iliyowekewa sharia. Ama watu kufanya yale wanayotaka wao katika majlisi ya dhikri ni mambo ambayo yasiyofaa, na mambo hayo hatujaanza kuyapinga sisi, bali wameanza kuyapinga masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kama mlivyoona katika athari hii ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wal yawm naqifu huna, na leo biidhnillahi ta'ala tutasimama hapa. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.